Halo?
Hello.
Habari yako? Habari ya huko nyumbani?
Nzuri, namba.
Sasa kwa nini mwanangu umeanza tabia kutangaza wake za watu kwamba wameathirika? Hiyo shida, hiyo tabia umeitolea wapi ndugu yangu?
Mama semaje?
Mbona tangaza wake za watu kwamba wameathirika? Hiyo tabia umeitoa wapi? Ha?
Wewe nani?
Unaongea na Yona, niko hapa Mabatini. Kwa nini una tabia ya kijinga kijinga hivyo ndugu yangu, afu ni mtu ambaye sikutegemea?
Basi kufahamu.
Unanifahamu vizuri, shida ni kwa hao unaotangaza kwamba wameathirika. Unatangaza mke wangu kwamba ameathirika dogo.
Kufahamu.
Sawa, hunifahamu, ulimpima?
Kwanza sasa wewe mada
Unasema
endelea hata mada unayozungumzia.
Nasemaje? Kwa nini unatangaza wake za watu kwamba wameathirika?
Sijawahi kutangaza mke wangu ameathirika. Uko sawa?
Wewe si umemtangaza Jessica ameathirika? Wewe si EVALIST au?
Tangaza nani?
Jessica kwamba ameathirika au sio wewe?
Yes.
Unajua, ngoja nikwambie. Unajua mimi nakuuliza kistaarabu tu tuyamalize ndugu yangu. Sijui kama unanielewa.
Yaani hiyo mada sijui kabisa, ndio maana nakwambia ni nani aliyokuambia.
Nani aliyeniambia? Kwani wewe si umetangaza wewe mwenyewe unajua ulichokiposti au sio wewe? Na
Yaani vile from nowhere, yaani from nowhere unanipigia, alafu unaanza kuniambia natangaza maneno.
Usiseme from nowhere, yaani sikiliza jamaa. Unasema?
Ndio maana nakuuliza na wewe nani aliyokuambia?
Mimi aliyeniambia nimetumiwa clip ulikuwa umerekodi unasema Jessica ameathirika, Jessica ameathirika. Sasa mimi nakushangaa kama ameathirika kwa nini unamtangaza?
Posti wapi? Posti wapi? Mtoto nitumie hapo huo una ushahidi.
Unajua ndugu yangu naomba usikilize.
Unaanza kuniambia
Usijitie mjuaji kwa kitu ambacho ni cha kweli. Unanielewa? Halo?
Wewe screenshot hiyo posti hapo niambie.
Hebu ngoja, hebu subiri.